Jina naitwa Shaban Mbonde, ni msaidizi wa mkuu katika masuala ya taaluma katika shule ya Feza Boys. Leo ni siku yetu ya furaha kubwa. Tumefurahi sana baada ya kutokea matokeo ya vijana wetu ya form 4, vijana wetu ambao wamefanya vizuri kabisa, vijana wetu ambao walikuwa 76 na wote wamepata division 1. Lakini tu sio division 1, kuna wanafunzi zaidi ya 47 wamepata division 1 za point 7, yani A zote. Na hawa vijana ni vijana wazuri sana na tunategemea watakuwa generation nzuri sana. Lakini mafanikio haya ya shule yetu sio tu yamejitokeza yenyewe kwa yenyewe, hapana. Ni jitihada kubwa sana kwa sababu shule yetu imejitoa, imejikomiti moja kwa moja katika kutoa elimu nzuri katika Tanzania. Shule yetu imejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba mwanafunzi yoyote anafaulu vizuri. Wanafunzi wetu wanafaulu kwa sababu shule yetu inaamini moja kwa moja hakuna mwanafunzi asiye na uwezo. Mwanafunzi yoyote ana uwezo, ila sisi tunachofanya kumwekea mazingira mazuri na kumpandisha, kujua kipaji chake na kipawa chake na kufanya awe mwanafunzi mzuri. Katika kufanikisha hilo, shule zetu Feza Boys, Feza Girls na shule zingine pia tuna facilities nzuri, tuna library nzuri, lakini pia tuna madarasa yenye wanafunzi wachache. Darasa moja halizidi wanafunzi 25. Hiyo inasaidia nini? Mwalimu akiwepo darasani anaweza kumjua kila mwanafunzi mmoja mmoja, hata yule ambaye mwenye performance ndogo anaweza akamsaidia na akampandisha akafanya vizuri. Na hiyo ndio kilichokuwa kimetusaidia kuwafanya wanafunzi wote wapate division 1 na waendelee na ndoto zao huko mbele. Sisi sio kama shule zingine tuseme kwamba mwanafunzi asipokuwa mzuri labda huyu sio mwanafunzi wetu. Sisi mwanafunzi yoyote kwetu ni mwanafunzi wetu na tunamsaidia na tunampandisha ili afikie katika malengo yake. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru pia walimu na wanafunzi na uongozi wote wa shule ambao walikuwa wameshiriki usiku na mchana kuhakikisha wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Kwa sababu mission ya shule za Feza tuna focus katika mwanafunzi. Sisi hatu focus kwamba shule inafika wapi. Shule ya Feza ni tayari shule kubwa, kila mtu anaijua. Kwa sisi focus yetu ni kuwasaidia wanafunzi wanafikia katika malengo yao. Kwa mwanafunzi yote akifika tunasema kwamba wewe ili ufikie malengo yako tutakupambania usiku na mchana, tutakufundisha utakavyo ili ufanikiwe na uende kuwa kijana mzuri.
Mr. Richard Maina, msaidizi wa mkuu wa shule kwa kidato cha nne. Leo tuna furaha kubwa sana katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2023, mwaka jana, ambayo imetoka mwaka huu. Vijana wetu kama alivyoelezea makamu mkuu wa shule wamefanya vizuri kupita maelezo. Wote division 1 walikuwa 76, 46 wamepata 1.7, 17 wamepata 1.7 kwa A zote. Hii imekuwa ni utamaduni wa kila mwaka kuita waandishi wa habari kwa sababu ya ufaulu wetu ambao tunauona na kila mtu anauona umepitiliza. Labda tu nipende kuwajulisha waandishi wa habari na wananchi kwa jumla, huu ni mwaka wetu wa 25 toka shule ianzishwe, hatujawahi kushuka kitaaluma. Nadhani kwa Tanzania ni shule ambayo ime maintain consistency ya performance kwa miaka 25 bila kushuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tujivunie, nusu karne sio kitu kidogo. Mafanikio haya yaliyopatikana, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili, napenda kila mwaka kuwashukuru walimu wetu, na mimi nikiwa miongoni mwa walimu wa form 4. Walimu wetu wanajitoa kwa hali na mali kutoka mioyo yao, sio kwa sababu wanalipwa sana, ila wanapenda kufanya kazi kuwasaidia vijana wetu waweze kufanya vizuri. Walimu wamekuwa na program ya one to one teaching, yaani unachukua mwalimu mwanafunzi mmoja mmoja, unakaa naye unamuelewesha, ambaye anaelewa mpaka wawe wameelewa. Hii imesaidia sana kwa upande wa performance. Pia baada ya masomo tuna program ya kusolve maswali, tuna program ya mitihani, tuna program ya kufanya revisions na corrections. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanakuwa wanafanya maswali mengi. Kwa hiyo ukifikia muda wa mitihani wote wameshapitia maswali mengi na wana ujuzi mkubwa. Cha pili, pia niwashukuru sana Wadau wakubwa wa elimu ambao ni wazazi wetu wametupa sapoti kubwa sana. Pakiwa na changamoto ya mwanafunzi tunamuita mzazi, tunakaa kwa pamoja, tunarekebishana, mtoto anakuwa katika mstari. Cha tatu ni washukuru sana Wizara ya Elimu, hasa tukianzia taifa, afisa elimu mkoa, afisa elimu wilaya, afisa elimu kata, TAHOSA mkoa, wilaya na kata kwa ujumla, wanatupa ushirikiano mkubwa sana, akiwa ni pamoja na baraza la mitihani. Kwa hiyo hatukwami kwa sababu tunawasiliana vizuri na wadau wa elimu. Na wengine ambao wakushukuru kupita maelezo ni vijana wetu ambao ndio walengwa, wakipewa maelekezo wanayafuata vizuri na ndio kinachopelekea tufanye vizuri. Kwa shule ya Feza tunaweza tukasema ina mazingira tofauti. Mwanafunzi mmoja anashughulikiwa, wanafunzi sita wanashughulikiwa na mtu mmoja. Kwa hiyo kila darasa, kila stream lina patrons ambao mwalimu wa darasa, patron, mwalimu wa somo, ambayo utakuta wanamshughulikia. Kwa hiyo ni 1 to 6, kitu ambacho nadhani hakuna shule Tanzania yenye uwezo huo, kuwa mwalimu mmoja anaangalia wanafunzi sita tu. Kwa hiyo kama pakitokea tatizo, rahisi kulisolve pale pale. Leo tutasababisha tuweze kufanya vizuri katika mambo yetu. Kikubwa pia niwashukuru sana au nishukuru sana utawala wa shule kuanzia director, deputy directors, ma headmaster, ma second master, walimu wa madarasa, mapatrons wote kwa ujumla, wafanyakazi wote kwa ujumla. Ikifika swala la wanafunzi wote tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunashirikiana kwa pamoja, kama kuna tatizo tutatue vizuri, kushirikiana kwa pamoja na sabia tuwe na matokeo mazuri. Nipende pia kuwashukuru waandishi wa habari. Nadhani kila mwaka tumekuwa tunawaita, kwa lazima tuwashukuru kwa kutusaidia kututangazia shule yetu, kuwahabarisha wananchi kwa ujumla, ili waweze kufahamu kuwa shule ya Feza iko namna gani, inatoa elimu gani, ili wananchi na watoto wao waweze kupata elimu ambayo imetukuka. La mwisho, nipende kuwahakikishia wananchi wa Tanzania kwa ujumla kuwa Feza Boys na Feza Girls au Feza Schools ni sehemu sahihi ya kuleta watoto wao wapate elimu iliyotukuka. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika, natakia kila laheri, asanteni sana.
Kwa matokeo hayo mazuri ambayo tumepata sisi kama shule na mimi kama mwanafunzi binafsi, kwani nimebarikiwa kuwa na division ya kwanza point 7 na kuweza kupata A katika masomo yangu yote ambayo nimekuwa nikisoma kwa kipindi cha miaka hii minne. Kwa kweli matokeo haya ni ushuhuda kwamba kupitia jitihada na bidii katika masomo, katika sala, yote yanawezekana, na pia kupitia kusaidiana na umoja baina ya sisi wanafunzi, walimu, wazazi na shule, yote yanawezekana, kwani kupitia umoja bali kutokuwa na utengano kuna mafanikio katika chochote tunachokifanya. Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani kupitia yeye, kupitia baraka zake, kupitia neema zake tumeweza kufanikiwa kabisa na kupata haya matokeo yenye kiwango cha juu kabisa kitaifa. Cha pili, ningependa kuishukuru shule yetu Feza Boys, shule bora kabisa kitaifa, kwani kupitia uongozi wao, kupitia walimu wao, kupitia all the facilities that they've had here, kuanzia mabwenini, kuanzia madarasani, kwenda kwenye pia library huko kwenye maabara na kadhalika, tumeweza kupata matokeo haya mazuri na tumeweza kushuhudika kuwa wanafunzi bora katika mtihani ya taifa ya mwaka 2023. Kwa kweli shule ya Feza ni shule bora kabisa, na kwa kweli wameweza kufikisha malengo yao kama kwenye moto yao inayosema "Be better educated", ama kupata elimu yenye kutukuka. Na chingine ningependa kuwashukuru sana walimu wetu ambao kupitia wao, kupitia mwongozo wao, kupitia upendo wao, kupitia kila walichotupa miaka hii minne, tumeweza kustawi, tumeweza kukua, sio tu katika taaluma bali katika upande mwingine, kwenda masomo, kwenda michezo na kadhalika, katika ukuaji wa maadili, katika ukuaji wa maisha. Wao wamekuwa nasi kila muda kutuonyesha njia iliyo sawa, na kwa kweli ningependa kuwashukuru sana Na sina njia nyingine ya kuonyesha furaha, upendo kupitia mafanikio hayo tuliyopata katika matokeo haya.
Kwa majina naitwa Asna Ali Hussein na natoka Feza Girls. Mimi ni mwanafunzi, ni mhitimu wa kidato cha nne na tumeweza kupokea matokeo mazuri sana katika shule yangu, na mimi kama mwanafunzi binafsi nimeweza kupokea matokeo mazuri ya kidato cha nne mwaka 2023 kwa kupata division 1.7. Ningependa sana kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye tusingeweza kufika hapa. Lakini pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu kwa sababu ushirikiano waliokuwa nao na mimi umeweza kunisaidia mimi kuweza kupata matokeo mazuri.